Ni siku poa kabisa, tarehe 9 ya mwezi wa 10.
Tarehe 10.
10 tayari?
Mm.
Oh, okay. Of course.
Mm.
Kiswahili shazoeaga masaa yanaendaga mpaka siku jua litokee tunasema ni tarehe fulani. Leo ni birthday ya Posh Queen, mmoja kati ya warembo kutoka Tanzania ambao kiuhalisia ni kama maliasili vile. Au unajua unasemaje?
Mm, sio swala dogo.
Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko fresh? Hongera sana, leo ni mwaka mwingine tena umeturn. Pengine share na mashabiki zetu miaka mingapi vile? Au ndo linki kwenye bio?
23.
23.
23.
Lakini wakati nafika hapa nimesikia 27.
23.
23, mimi ndo nimeamua 23, 23.
Ah, wewe ndio umeamua.
23. Amesema 2000.
You are still young anyway.
Yeah, very young.
Hongera sana.
Asante.
Okay.
Utatafuta tu maneno.
Wabongo wakiona hivi labda wanaweza kujiuliza Posh anatudanganya miaka 23 kweli na umri huu unaonekana kama age go kidogo.
Ah, ah, jamani. Sasa miaka 6 mimi niloitaja. 23.
Wewe ndio umeamua, si ndio?
Mimi ndo nimeamua, anajua cheti changu.
Okay. Sio mbi mkubwa ambaye ametoka hapa labda pengine angetoma.
Mngemuuliza angesema hivyo hivyo.
Okay. Wewe ni wangapi kwenu?
Ah, wa pili.
Wa pili.
Okay, katika miaka yako 23 Posh, unajivunia nini kwa sasa?
Najivunia mtoto wangu. That's the first and biggest achievement I've made so far.
Mm.
Well, na maisha yangu so far. I think maisha yangu mimi ni mazuri. I have every reason to be proud of my life, of myself.
Okay.
Yeah.
Mm.
Okay, una turn mwaka mwingine pia. Wish yako katika mwaka huu mpya ambao unaenda kuanza ni nini hasa unatamani? Ukiachilia mbali ile asiri ambayo unaongea na Mwenyezi Mungu, ile ambayo unaweza ukashare mtu yoyote.
I wish myself happiness. Unajua kuna kitu cha msingi au cha muhimu kama furaha ya kweli. You can have money, you can have everything, lakini huna furaha.
Mm.
So mimi najiwishia huu mwaka niwe na furaha. I just want to be happy.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Kwenye kipindi hiki chote leo unasherehekea miaka yako hiyo kadhaa ambayo pia umetuambia muda sio mrefu. Labda pengine kuna moment kadhaa ambazo uliwahi kuzipitia hivi karibuni zikawa zinakuumiza. It's like kuna ile moment unapitia, ah, bana mimi bora nisingezaliwa. Unajua kuna zile mtu unapitia na nini.
Hey, mimi jamani siwadanganye. Mi napenda sana maisha yangu. I never thought for once. Kwanza sijataka hamna kitu mimi nataka kubadilisha maishani mwangu. I've been through some shit, lakini sijaifikiria kama kuna moment imenifikisha to the point kwamba nikajuta au nikataka kwamba eti bora nisingezaliwa.
Mm.
No, haijaitokea.
Mm. Okay.
Okay, sawa.
Sawa.
Leo ni siku ya birthday.
Yeah.
Kuna zawadi nyingi watu waga wanapewa na nini. Tumeona una kidani fulani. Hichi siku zote huwa kipo hiki kweli?
Kipi? Hiki cha Posh.
Hichi cha Posh. Yeah.
Aye, ninacho miaka mingi.
Zawadi gani ambayo umeipata katika birthday hii ambayo itabaki kuwa kumbukumbu? Achana na maua na nini ambayo umepewa.
Bibi wangu kanipa zawadi jamani.
Bibi yenyewe yuko wapi? Hatujamuona.
Hayupo.
Jamani, jamani.
Mm. Asa birthday gani ambayo pia bibi hayupo unasherehekea tu labda na washikaji wengine? Tulitegemea labda wakati muda ule wa zawadi MC anatangaza hapa, tulisema labda zawadi ya bibi.
Zawadi ya bibi ameshaitoa.
Ametoa saa ngapi?
Yaani kwanza everything here it's him.
Mm. Mm.
Maokoto na nini, yani yeah.
Mm. Hivi inapofika siku yako ya kuzaliwa, zawadi gani ambayo pia unaitegemea sana kwa mpenzi wako, na pengine labda kuna wale ambao pia unamfuatilia, labda Posh ni mwanamke ambaye pia anaonekana ni too expensive, labda mashabiki labda wanahisi kwamba zawadi muhimu kwenye maisha yake ya kuzaliwa huwa ni maokoto tu.
Kiukweli maokoto ni muhimu sana.
Mm.
Ni zawadi muhimu.
Ndio zawadi yako bora kabisa ambayo pia unaipenda.
Sasa nisemaje? Yaani kila kitu kinarudi pale pale kwenye maokoto, kwa sababu akishanipa maokoto hapo nitanunua nachokitaka. So maokoto.
Kwa hiyo maokoto yakiwa hayapo hakuna penzi.
Hakuna penzi.
Kweli?
Naomba niolewe.
Mm.
Amna bwana, I think lakini no, zawadi ni zawadi. I don't remind. I'm joking kwenye hivyo vitu vingine, lakini maokoto ni muhimu.
Okay.
Okay, sawa. Posh, umetani 23 kama vile ambavyo unatuambia wewe, si ndio?
Yeah. Yeah, 23. Yeah, 23.
23 kwa mujibu wako.
Nimezaliwa 2000 kamili tarehe 10 mwezi wa 10.
Okay. Sawa. Unasema kwamba miaka inavyozidi kwenda kwa mwanamke huwa pengine anakuwa na demand kitu fulani haswa kwenye upande wa mahusiano.
Yeah.
Kila mwanamke anapenda kusettle. Ulishapitia maisha ya ndoa, si ndio? Huko stories zikaenda, zimeisha, kila mtu anaendelea na maisha yake, si ndio? Sasa hivi unaendelea na maisha yako.
Yeah.
Uishi wanawake wengi wanapokuwa wakubwa ni kuwa kwenye ndoa. Wewe umeshapitia ndoa wakati una umri mdogo. Sasa sijui miaka mingapi? Miaka mitatu nyuma.
Nilikuwa na 15, 16.
Aliyefunga ndoa kila miaka hiyo.
Mm.
Okay, so far sasa hivi ndoa sio wish yako tena.
Mi napenda mahusiano, mi napenda mapenzi. Siwezi nikasema sio wish yangu, lakini this time nikitaka kuolewa sitakurupuka.
Mm.
Sina rush, yani nishaolewa sasa ile kiu sijui urge haipo. So this time nikitaka kuolewa nitakuwa nimetuliza akili, sio kwa sababu tu nataka kuolewa.
Okay.
Yeah.
Kipindi kile ulikuwa hujasettle, si ndio?
I was young.
Mm.
Nilikuwa nataka ile kuolewa. Yaani mimi napenda sana familia. I really like to settle, niwe na familia na nini.
Mm.
Lakini sasa it happened so fast na ule utoto na nini. So now that is imetokea, nimeshajua uchungu wake na utamu wake. Ikitokea tena inshallah, ila nitakuwa nimetulia na nime choose vizuri.
Okay. Okay, ukiangalia katika series yako ya mahusiano yako na ndoa yako kwa ujumla ambayo imepita, unadhani katika nafasi ya kukosea, kila mtu anakosea kwa nafasi yake.
Yeah. Yeah.
Katika nafasi ya kukosea, kuna namna moja ama nyingine, kuna vitu, kuna maisha ambayo ulikuwa unaishi ndani ya ndoa ambayo kuna namna moja ama nyingine kwamba pengine ilikuwa imesababisha vitu fulani vimetokea. Sasa hivi ikipata nafasi nimeolewa, nitaviacha childish fulani zile nitaziacha. Share na sisi vitu gani ambavyo unavikumbuka, huwezi kushare actually, yani lifestyle fulani ambayo unahisi
Yani siwezi kusema exactly. Siwezi, mimi I think
Lakini kama msichana kama wewe mrembo ambaye hata kama ukiolewa bado utakuwa kwenye demand kwa wanaume tu, sisi tunaonaga, si ndio? Unaweza ukamshauri vipi mtu ambaye anaingia kwenye ndoa bado ni mrembo sana, msichana mdogo, ana success ana nini, ili a maintain ndoa yake na amfanye mume wake awe na security?
I think mwanaume ameumbwa kuheshimiwa, like uwe nani uwe nani. Me, that is what I've learned. You have to respect your man. Yani haijalishi wewe ni nani au ni nini. Sio kama mimi I didn't respect my man. Maybe I didn't respect him enough. Probably. Na ule utoto na nini. Lakini now I think I'm not saying you should be ujishushe sana, lakini inabidi umheshimu mwanaume. Mwanaume inabidi aheshimiwe.
Kuna moja wanasema mitandaoni kwamba kama unataka kuwa na furaha, kama unataka kuwa na uhuru, usiolewe au usioe.
Kuna ukweli humo pia. Lakini sasa utakuwa hivyo mpaka lini? Kwenye hii age. Lakini ukishafika umri fulani lazima utatamani, lazima utawish uwe na mwenzio, lazima utawish usettle. So yeah.
Mm.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Na sidhani kama ndoa inakuzuia unless unajue olewa na best friend wako, that's what they say. Olewa na mtu ambaye mtakuwa mnaendana interest, usijione kama uko kwenye kifungo.
Mm. Mm.
Okay, sawa. Kuna uwezekano pia sometimes Posh ulivyo, uzuri wako, kuna muda unaona kabisa mwanaume anakuonea tu kusema pengine umheshimu au haujatulia, insecurities zinakuwa kubwa sana.
Yeah, insecurity ni nyingi sana. Mimi waga I don't cheat. I don't cheat. I never cheat. Na mimi waga naheshimu sana mahusiano yangu and I really respect my man. Lakini sasa mtu muda mwingine anakuona tu hivyo ulivyo au the pressure outside anachukulia yani vitu tofauti. So sometimes sio kosa langu mimi, ni yeye tu na insecurities zake. So what can you do?
Mm.
Okay, sawa. Kevi, tuthaminishe kidogo kuanzia tukivaa chini pale kidogo. Unajua bana, lazima mtu kavaa, acha watu waone. Si mbona Kevi bwana mpaka juu, mbona mambo hayo? Kweli hata mimi sitaki hata
Kwanza one thing, nilikuwa nimeshona gauni yangu, it was so nice.
Mm.
Fundi kaniharibia, hii nguo nimeagiza in few minutes. Lakini anyways, kwa sababu my body is just
Mm.
Umependeza lakini.
like, I know, I look good in anything.
Okay.
So
Sawa, by the way, hongera sana. Moja kati ya mastaa kibongobongo ambao pia wanajijali sana ni pamoja na Posh.
asante. Oh, thank you.
Unapendezaga sana hasa pale ambapo unapotokea kwenye events za mastaa tofauti tofauti.
Asante.
Lakini nilikutana na comment moja ya shabiki moja akasema hivi, Posh hanaga nguo zingine zozote labda kama zile za kanisani, atokee somewhere amevaa kama hivi, lazima ndio zile za kubana.
Thank you. Kwani
Kwa nini anataka nini sisi mashabiki?
mimi nikivaa nguo kubwa sipendezi.
Mm.
Sasa nifanyaje?
Mm.
Nikishavaa nguo yani imeniachia achia, I don't look good. So
Kwa hiyo wewe hizi nguo za kubana una feel comfortable?
hey, sipendezi.
Mm.
Kwani kuna ubaya gani?
Kwani sijapendeza sana?
Umependeza. Kwa nini ukivaa nguo zingine za kanisani zile upendezi?
Hazinipendezi, yani mwili wangu ulivyokaa umekaa tu kubana bana.
Kwani una nguo zile za kanisani wewe?
Hey, nazo ile zinanibana kidogo.
Ah.
Hamna bana. Nina nguo za kanisani lakini I think kuna sehemu nikiwa naenda, I think if I look comfortable in this, me I don't have a problem.
Okay.
Posh, umeona mdogo wake Posh?
Yeah, as long as I'm comfortable.
Mm.
Afu mbona anafanya decor na nini? Ndio anafanya ile.
Eh.
Mwite basi hata kidogo watu wamjue.
Mdogo wangu jamani, mambo ya media sijui
Mm.
Mdogo wake Posh.
kama hata.
Sasa anafanya decoration sasa.
Wewe njoo utangaze biashara.
Tangaza biashara muhimu njoo.
Mm.
Njoo
Ah, kumbe ndo
Usifanye
utangaze biashara.
amedecorate hapa eh.
hivyo, usifanye hivyo. Jamani, kama unavyoona pale mdogo wake Posh amesema kwamba hataki kuongea na mtu yeyote, tumuache na hakuna chochote cha kumfanya.
Mimi na mdogo wangu tumezaliwa tumbo moja lakini
Si mfanya biashara kama wewe, sio?
yani mdogo wangu na mimi kwa kweli tuko tofauti sana, mueleweni tu.
Mm. Sasa kwanza biashara zake zitendaje sasa mjini? By the way, biashara mara nyingi ni matangazo.
Yaani angekubali kufanya interview mngemuuliza, sasa amekataa.
Mm.
Tufanyaje? Mniulizeni tu mimi.
Biashara matangazo kama ambavyo pia wewe unatangazaga biashara zako, si ndio?
Biashara matangazo sasa hataki tufanye tangaze biashara.
Mm.
Sema ila mwisho nataka nikupe hongera sana.
Yeah.
Biashara nyingi za mastaa ambazo watu wanakuwa wamezianzisha huwa hazidumu.
Okay.
Lakini bwana sikufiche, Posh bado anakula zile buku mbili mbili pale za kufua 3,000 3,000 zile anakula kama kawaida.
Na kufua nafanya mchanga.
Siri iko vipi hapo? Wengine biashara zinaanza, investment kubwa, kelele nyingi mjini, one year or 6 months akishalipa zake kodi, kodi ikiisha, shwa amekimbia.
Biashara yangu sasa hivi naenda mwaka wa pili. I think ni consistency. Yeah. Na kupenda unachokifanya. Na kama unahitaji hela, ukifungua biashara ili watu waone pia uweze ukairun. Yeah.
Haina noma bwana, nategemea kuona wishes za wale kuna print kama t-shirt wale zamani. Kwa hiyo ngoja kuona mengi sana. Mshamjua yule?
Eh?
Wako na print ma t-shirt wanavaa sare sare. Mtu ako na print t-shirt hapa inaandikwa
Ah, okay, nimeelewa.
Nini?
kuna watu wako na print t-shirt hapa imeandikwa Posh afu ina picha yako.
Eh.
Kwa hiyo unasema tunategemea kuona wish za watu mbalimbali.
Ni mafans wangu.
Sio mashabiki wako na print.
Mashabiki.
Atakuwa shabiki yule.
Ni DJ lakini sasa sio shabiki DJ.
Atakuwa shabiki. Na mashabiki ma DJ pia.
Basi shabiki yako DJ 7.
DJ ni mdogo yule nani? DJ 7 ni mdogo wangu like.
Eh?
Okay. Sasa yule jamani, mimi nikidate na DJ 7 sitaonekana na mbaka
Kwa hiyo DJ 7 ana miaka 12.
Unamuonea eh.
jamani. Kweli nyie mnavyoniona mimi kweli jamani.
Ah, mtu mwenyewe ana hata maokoto.
Sio maokoto. Sio maokoto, lakini nikidate jamani kweli. Yule ni mdogo wangu, tufanye tu ni mdogo wangu.
Okay. Poshi, nataka ni tuzungumzie kidogo kuhusiana na issue nzima ya muonekano. Tumeona baadhi ya mastaa siku hizi pia sijui wanasema kusema ndo kuita kujikondesha. Tumemwona dada yetu Tessa amepungua sana. Watu wakawa na unafanya diet.
Hata mimi I'm doing diet. Mbona nimepungua?
Kwa hiyo tutegemee pia
It's good for kwa ajili ya afya ni vizuri.
Lakini watu wanamwataki Tessa, unajua kutokana na
I met Tessy juzi, she looks very good. Watu ni watu waga waniwehu. Yaani miili yao ikiwashinda, unajua mtu yote anayeongeaga kitu kibaya cha mtu ni kwamba yeye ana insecurity na yeye alivyo. Yaani ukionaga wanawake wana comment ovyo ovyo, sijui mwangalia alivyo, sijui nini nini. Mimi najuaga wanawake ni waga wale wako bitter, unajua yeye hajipendi alivyo, so anaona aje atoe stress zake mitandaoni. So unawapotezea. I think she looks perfect.
Kwa hiyo nawe siku moja tutegemee utakuja kupungua kama alivyo Tessy.
Mimi hapa nimepungua, I've lost some kgs.
Hapa hapa umepungua hapa.
Kitu gani ambacho huwezi kukipunguza kabisa kwenye mwili wako?
Nimepungua sana. Eh?
Hawezi kukipunguza kabisa kwenye mwili wako.
Kitu gani
Ah, yaani vingine havipunguziki sasa.
kama sema
Ah, yani kama hapa nimepungua, unaona? Nimepungua. Lakini sasa yani nimepungua sana kama
Hapo umepungua.
Lakini sikia, Tessy amepungua mwili mzima.
kilo 5 6.
Unasema kuna sehemu zingine ambazo waga hazipunguki yani.
Ah, yani sasa depends na mimi nikipungua. Wewe unamuona picha zangu wakati niko mwembamba. Hata nikipungua niwe kiasi gani, bado kama mtu uko hivyo utabaki utapungua kama mwili wako ulivyo. So yeah.
Okay.